Tukiingia kwenye story number 1, tupo na hitmaker wa ngoma ya You ambayo inasumbua sana tao siku hizi dada zetu, imekuwa ndio wimbo wao pendwa, yani huko TikTok kila mtu you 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 you. Anyway, so leo bana, kwa mara ya kwanza kwenye Refresh ametuchana safari yake ya mziki na siri ya mafanikio ya wimbo wake wa You. Bruce, mambo ni aje?
Na mziki mimi nilianzia nyumbani Arusha, na ni kitu ambacho kipo kwenye blood, naweza kusema kwenye bloodline, kwa sababu mzee wangu ndo alinifundisha kupiga gita. Unajua, yeah. Lakini safari ya mziki ile serious ilianza baada ya kwenda Bongo Star Search. Ilikuwa ni season 11 ile. Na baada ya hapo hivi ndo nikaanza kuingia kwenye game na CHRISTIAN BELLA, tufanya ile CBO Music ile. Tufanya kama project mbili. So baada ya hapo nikaona okay, ngoja niendelee kujipush pia, unajua.
Kuna mtu ambaye alichangia wewe kutengeneza hii ngoma, I mean kutengeneza hii ngoma, kuna mchango wa mtu yoyote ama ni wewe tu mwenyewe uliitengeneza na pengine ulitegemea kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itafanya vizuri na kuhit kama ambavyo imefanya vizuri?
Kwanza nyimbo zote huwa najiandikia mimi. Na pia kwenye kuhusu kufanya vizuri, hicho kitu sikuwa nategemea sana kwa kiasi hicho, lakini nilikuwa naamini nyimbo nzuri na nitapata watu wangu na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia muziki wangu pia, najua nitafanya vizuri pia, watafurahia. Kitu kingine ambacho watu hawajui, hiyo ilikuwa ni project yangu ya mwisho. Yale baada ya kuona mambo yanaendelea kuwa magumu nini zile, nimetoka Bongo Star Search. Naambiwa uzungu mwingi sana, zile comments ziliniumiza kweli, for real I can say that. Ziliniumiza sana. Kwa hiyo nikaona mbona nafanya kitu ambacho hakitaweza kunisaidia kwa huu muda. Ukiangalia nyumbani una majukumu pia, so unajua ile. Nikaona okay, ngoja nitafute zangu mbishe huko Zanzibar, hata ya hotelini huko nikafanya zangu mbishe, alafu mambo mengine yataendelea baadaye nikishajipata. Kwa hiyo nilikuwa na plan kwamba niliachia mwezi wa 12. Plan zangu ikawa kwamba mwezi wa kwanza naingia Zanzibar, nikaanze mbishe nyingine huko, afu tarudi baadaye kwenye game. Lakini baada ya kuachia ile nyimbo nikaona yeah, mbona kama ndo tobo lenyewe ili naenda. Kwa hiyo nikapata tena nguvu ya kuendelea kufanya, ndo nikaendelea kupata baadhi ya watu ambao wanataka kunisupport. Ni nyimbo ambayo sikutegemea kama itapendwa hivi, itakuwa na streams nyingi kiasi hicho, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nimezipata hizo streams tangia nimeanza muziki.
Yeah. Nakumisi vibaya, damn. Yeah. I miss you, baby. Yeah.
Lakini kama unakumbuka vizuri, Bruce Africa alikuwa mshiriki wa BSS back in 2022 na hakubahatika kuwa mshindi. So kipindi iko BSS, Master J ambaye ni mmoja wa majaji alikuwa anamkataa sana Bruce Africa swala lake la kuimba Kiingereza. Hapa sasa Bruce ametuchana zile comments za Master J, alikuwa anazipokeaje na zimemsababisha kuwa nani JJJ siku ya leo.
Kwa upande fulani ni kitu ambacho kweli kilikuwa kinanikata sana, lakini pia kwa upande mwingine nilikuwa nachukulia kama ni somo najifunza, kwa sababu ili ni win soko la nyumbani Tanzania, watu wengi wanaongea Kiswahili. Unajua lazima niimbe nyimbo za Kiswahili ili niwapate wa Tanzania. Hata ukiangalia nyimbo ya You, asilimia kubwa ni Kiswahili, ndio maana imependwa like that. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nachukulia kama darasa pia kujifunza ili niwe vizuri zaidi kwenye safari yangu ya music. Lakini saa nyingine pia nategemea na jinsi ambavyo nilikuwa naipokea mwenyewe. Kwa upande mwingine, ingekuwa ni mtu mwingine angekata tamaa. Unajua kwamba oh, I'm trying to do something different, lakini ndio hivyo sasa inakuja unakatiwa tena, unaambiwa ah, wewe hamna chochote. Umeona? Sio kwamba nini, unaambiwa hamna lolote, unajua inakuwa inakata sana hiyo. Lakini kutokana na kwamba target zangu nazijua, my future nataka iweje, nataka nifike wapi, kwa hiyo nilikuwa nachukulia kama ni sehemu ya kujifunza zaidi ili niweze kuwa ngangari kwenye game, yeah.
Wakati CHRISTIAN BELLA anakuapproach na kuambia bwana, mimi nimeelewa namna ambavyo unafanya, natamani tufanye kazi, kwako uliichukuliaje?
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana, sijui nikwambiaje, kwa sababu ilikuwa ndo siku natoka Bongo Star Search, sijafanikiwa kuingia finale, unajua, na washiriki wengi huwa wakishatoka, hata akifika finale ikiwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa ngapi, wakisharudi nyumbani ndo wamepotea hivyo mazima. Kwa hiyo na mimi nikaona hata finale sijafika na narudi nyumbani naenda kupotea mazima. Kwa hiyo nikatoka ile kuniambia kwamba baada ya hapa hivi tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo nikaona ni hatua moja kubwa sana ambayo Ni safari nzuri, yani mwanzo mzuri kwangu kwenye muziki. Kwa hiyo nikaona like natoka hapa naenda hapa. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinatokea ni mpango wa Mungu. So nilikuwa na furaha sana hiyo siku. So ni kitu fulani kikubwa sana naweza nikasema.
Okay.
Also kuna sintofahamu kuhusu Bruce Africa na Christian Bella. Leo basi ametuelezea ukweli. Je, ni kweli Bella alimsaini kwenye lebo yake ya CBO ama ni maneno maneno mazingzong?
Mwanzo tulivyoanza hiyo mipango ilikuwepo ya kufanya mikataba. Nadhani siwezi kuzungumzia zaidi kwa upande huo kwa sababu yeye ndo msemaji wa CBO Music. Naweza kujikuta nimwongee kitu ambacho ikawa si, unaelewa, nadhani umenielewa. Kwa lakini sina, ni kama anatu push kama familia, alitupush kama family kutusupport vijana kwa sababu anapenda pia kuona vijana tunafika sehemu fulani. So baada ya kufanya zile project kwa nikaona okay, mtu akisha kupush lazima ujitafute pia, unajua usisubirie tu kupushiwa muda wote. Kwa hiyo nikaona kama mtu amenipush hadi labda tuseme hatua 10, acha niendelee hizi nyingine mpaka nifike nitakapoenda. So hatukuwa na mkataba wowote.
Okay.
Yeah, naweza nikasema.
Ukiangalia mziki ambao anafanya sana Christian Bella na wewe kama vile kuna utofauti fulani hivi. Unajua Christian Bella ana ngoma zake fulani hivi ambazo sijui nikuelezeje, lakini kuna utofauti yani aina ya muziki ambao unaofanya. Wewe ni kama Rema fulani hivi, yani kuna muziki wako fulani hivi unao tofauti na muziki ambao tumekuwa tukiufahamu kutoka kwa Christian Bella. Uliona kukiwa pamoja naye utafit ama ulihitaji tu uwepo wake labda pengine akusogeze sehemu fulani kwa sababu tayari ana jina na watu wanamfahamu, pengine angekupa connection na vitu kama hivyo?
Yeah. Nadhani mwanzoni kabisa kabla hatujaanza kufanya hata hizo project naye, mimi nilimwambia bro, mi style yangu ya muziki ni hii hapa hivi. Kwa sababu yeye anafanya ni msanii ambaye anafanya hizi rumba hizi na pia anafanya bongo flavor. Ni msanii ambaye yuko kila sehemu. Kwa hiyo aliniambia like, oh usijali, kwa sababu mimi nafanya aina zote za muziki, kwa tutaenda naye sawa. Hata kwenye hizi nyimbo ambazo tumefanya naye, ukiangalia Mariana, ukiangalia na Teamo, nimekuwa mimi kama mimi, nilikuwa na stick kwenye umimi, yani kama sibadiliki kwamba ni huyu Bruce anapenda afro, anafanya afro, afro bongo, and I was doing that. Kwa hiyo niliona ni hatua moja ambayo itanisaidia kwenda kuonekana kwa watu. Unajua Christian Bella ni msanii mkubwa, ana platform kubwa sana. Kwa kufanya kazi naye imenisaidia sana na nimejuana na watu wengi, producers na hivyo artist wengi na mashabiki wengi pia wamenijulia kupitia yeye.
Yeah. Ooh, baby, now say imenifika kwako, inanibidi niseme ndipo nipone. Yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka, video calls hata muda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai.